Mawazo. Yamkini nilipotaja tu wazo ukarudi haraka haraka kwenye jambo ambalo tangu umeamka, pengine tangu umelala unaliwaza. Lakini yote hayo yanaitwa mawazo. Lakini mawazo ni kama senta ya maneno mengi, kwa sababu mwingine anaweza kasema ana msongo wa mawazo, mwingine atasema ana mawazo mabaya, mwingine atasema huyu mawazo yake ni mazuri, lakini yote ni mawazo. Kuna mwimbaji mmoja alipata kuimba akasema, kila mtu anayo mawazo. Ni hakika ya kwamba mtu yoyote aliye hai ana mawazo, na pengine tunamtambua mtu kwa uzuri wake au ubaya wake kwa mawazo yake, kwa sababu mtu hata kunena kwake ananena yale ambayo amewaza. Kwa hivyo kujua huyu mtu ni mtu ana viwango gani, ana uzuri gani, ana ubaya gani, ni kupitia mawazo yake, kwa sababu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwaza kwanza. Ni mpaka awaze ndipo atakwenda kufanya. Kwa chochote anachokifanya mtu kimetokana na mawazo. Sasa mawazo ni msingi wa mambo yote yanayotendeka, lakini pia yanayonenwa. Ili mtu aseme jambo lolote, kabla hajalisema ni sharti ameliwaza ndani yake, ndipo limeujaza moyo wake, ndipo linatoka katika kinywa chake. Hivyo kinywa kinapokea tu ambacho mtu amekitoa ndani ya moyo wake, amekiwaza ndani ya moyo wake. Ndipo kinywa baada ya kuona sasa kimevumilia ya kutosha, basi kinasema nitoe tu sasa. Sasa nani ambaye hawazi? Wewe unayenisikiliza unawaza, lakini swali la msingi, unawaza nini? Pengine nikuulize sasa, unawaza nini mpendwa? Unawaza nini mtu wa Mungu? Chochote unachokiwaza kina athari chanya ama hasi kwenye maisha yako mwenyewe ama kwa jamii inayokuzunguka. Chochote unachokiwaza kinaleta matokeo ya bayana kabisa, pengine niseme ya waziwazi kwako wewe ama kwa jamii unayoishi nayo. Na kufundisha somo hili siku ya leo, nataka nikutoe kwenye mawazo, nayo ni mawazo mabaya. Pengine nistawishe mawazo yako mazuri na nikuonyeshe kwa nini unapaswa kuwaza mawazo mazuri, kwa sababu mawazo mazuri yana matokeo yake na mawazo mabaya yana matokeo yake. Kwa nitakufundisha, lakini leo nianze kwanza na mawazo mabaya. Chanzo chake ni adui, pengine niseme ni shetani. Jambo lolote ambalo ndani yake kuna ubaya, basi limetokana na mbegu za shetani. Shetani hawezi kufanya kazi na mtu yoyote asipomuweza kwanza kwenye mawazo. Kwa shetani atakuletea wazo, na yeye anakuletea tu kama wazo mezani. Sasa meza yake unakuwa ndo wewe ufahamu wako. Ndio maana wengine katika kuomba tumewaombea, wanasema usitoe, huyu ni kiti wetu. Manake wewe ni kiti cha huyo jamaa, huyo shetani anakaa humo, anakuletea mada. Pengine ulikuwa katika kusafiri kwenye basi, kwenye meli, kwenye ndege, kwenye treni, umeketi ukamuona mtu mmoja, ulipomuona tu wazo likakujia, manake amekupa mada. Kazi ya shetani ni kuleta mada. Ulikuwa umeketi mahali fulani, wengine ni wanywaji, wengine wanakunywa maji, wengine wanakunywa bia, wengine wanakunywa soda, lakini sana sana wanywaji wa bia, unashangaa aliingia tu kwa uzuri na anaagiza bia ya kwanza, ya pili, ni mwenye hekima, hana shida yoyote, lakini anapoongeza ya tatu ndipo utaona anapata mawazo ya kumuita da yule da yule na kumwagizia na yule na yule. Kwa hiyo uliletewa wazo, lakini sasa wazo likazidi kukomaa taratibu, kukomaa taratibu, hatimaye likaanza kuzaa matunda. Lakini niseme mawazo yote mabaya chanzo chake ni adui. Mawazo yote mabaya chanzo chake ni adui. Na pengine kabla sijapiga hatua, nikasome kitabu cha Wakorinto sura ya 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kiinukacho kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unaweza ukaelewa hapo ya kwamba Mungu anatukumbusha kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, sio vya mwilini, ni vita ambavyo tunapigana rohoni. Lakini anasema lakini vina uwezo katika Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu ni vita vya rohoni. Vita yoyote ulionayo, mwingine pengine una mawazo ambayo ni mazito, unawaza ujinyonge, unywe sumu, ununue kamba, ukajifunge ufe, kwa sababu pengine ya mambo yaliyokuzunguka. Lakini nimesema mambo yaliyokuzunguka ni shetani ameweka kama mada ili ianze kuzaa mawazo. Mambo ya kuzunguka yawe magumu mepesi, ni mada tu. Unaweza ukaamua chochote, hata kama ni magumu, unaweza ukaamua katika hayo magumu kukazaliwa vitu vyema. Na wengine wanaosoma soma kidogo wanasema changamoto ni fursa. Sasa badala ya kuifanya changamoto fursa, adui anaanza kukuingizia vitu kwamba changamoto hii itakuua, na kweli na wewe unaanza kusema nakufa, nakufa, na yani unaisaidia hiyo changamoto ikuue kweli. Sasa nini? Ni mawazo. Na sasa kumbe mawazo ni roho, mawazo ni roho. Hebu tuendelee kusoma pale Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5, anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kiinukacho. Kumbe vita yetu kubwa sio ya mwilini, lakini ni ya rohoni. Sasa ni vita ya kupigana na ninasema kuangusha mawazo. Kumbe ni vita ya kuangusha mawazo. Kwa nini tuangushe mawazo? Ni sharti tuangushe mawazo, ni kwa sababu ni mawazo ya kutuua, ni mawazo ya kutupa hasara, ni mawazo ya kukukatisha tamaa, ni mawazo ya kutufanya tukimbie, ni mawazo ya kutuletea hofu na mashaka. Sasa Mungu anasema hiyo vita ulionayo ya mawazo sio vita ambayo utakwenda kupigana kwa kinywa chako, kwenda kufanya mashambulizi, nimesikia hivi, nimeona hivi, unakwenda kupigana. Hapana, ni vita ambayo unaingia rohoni, unaingia katika kuomba na kuiambia mawazo yako ya kwamba ewe mawazo uliyenijia ndani yangu, ninakuangusha kwa jina la Yesu Kristo, ninakuangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Ni vita ya rohoni, sio vita ya mwilini. Ukiendelea pale utaona Mungu anasema tukiangusha mawazo na kila kiinukacho kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Aha, tunakwenda zaidi. Tukiisha angusha mawazo, tunakwenda kuteka nyara fikra. Fikra na mawazo ni vitu ambavyo vinaendana sana. Mawazo yanaweza kazaa fikra. Mawazo yanazaa fikra. Fikra ni mbinu. Sasa mbinu zinatokana na wazo. Ukisha kuwa na wazo la biashara, ndipo utaanza kutafuta mbinu za kufanya biashara, ndipo utaanza kuzaa fikra, nifanye nini ili biashara yangu ifanikiwe, nifanye nini ili mambo yangu yawe sawa. Unaanza kuja na mbinu, yale mawazo ya kuleta mbinu, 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 kwamba nitafanya hivi, nitapita njia hii, nitasema hivi. Zile ni mbinu, sasa zinaitwa fikra. In English we call it techniques. Sasa kumbe tunakwenda zaidi tukiteka nyara. Kumbe fikra sasa zinahitaji kutekwa, lazima uteke fikra mbaya. Sasa kuna fikra nzuri, lakini mimi nazungumza kwa habari ya fikra mbaya. Unakuwa unaandaa mipango ya uharibifu, mipango ya uovu, kwamba nitakwenda hivi, nitafanya hivi, nitadanganya hivi, nitatega hivi. Hizo ni fikra, lakini zimezaliwa kutokana na mawazo. Nami nakukumbusha kwamba toka kwenye mawazo mabaya, na hili ndio somo letu ya kwamba toka kwenye mawazo mabaya. Na hauwezi kutoka sasa kwenye mawazo hayo mabaya, ni mpaka uamue kuingia rohoni. Mwingine anasema unaingiaje? Ndio maana sasa wewe ambaye hauwezi, hauna maarifa, hauna neema, umepewa watumishi wa Mungu, uende huko upeleke haja ya moyo wako ili wapate kukuwekea mikono na hiyo roho ya mawazo mabaya ikuachie. Na mwingine pengine hata kuombea, lakini mafundisho yake tu pengine na ushauri wake tu utapata kukutoa kwenye hayo mawazo. Nikwambie jambo moja kwamba wazo baya linaondoka kwa kuingia wazo zuri. Hivyo Unapokutana na watumishi wa Mungu ama mtu yoyote ambaye ameandaliwa kwa ajili yako, atakuja na mawazo ambayo yanakinzana na mawazo yako. Manake kama unawaza vibaya, yeye atakuletea mawazo mazuri. Ulikuwa unawaza kufa, yeye atakuja na mawazo ya kwamba bwana, tuna neema. Unajua kuna watu wamekufa, wengine ni wazuri, lakini sisi tunaishi tu. Mungu ametupa neema. Unashangaa naongea kama story, lakini utaanza kuwaza kwamba kumbe kuna watu ambao pengine walikuwa wazuri tu wamekufa. Sasa mimi na haja gani ya kufa? Nini? Amekuletea wazo, lile wazo nimekwenda kulipress wazo baya. Na ndio maana tunashauri unapoishi na watu, basi chagua watu, uwe selective, uwe na watu ambao pengine wamekuzidi kwenye eneo fulani au wamekuzidi ubora, tabia zao ni nzuri kuliko zako. Nenda kwa hao, unapokaa nao, unapotembea nao, kwa kuwa wanaongea vitu ambavyo vinaendana na ufalme wa Mungu, wanaongea mambo mema, basi unashangaa ufahamu wako unaanza kujazwa na mawazo mema. Na ndio maana jambo lingine la msingi, unapokuwa na mawazo mabaya ya kujiua, ya kukimbia kazi yako, ya kukimbia familia yako, kukimbia jamii yako, basi ni muhimu sana usijitenge ukakaa peke yako. Ngoja nikwambie jambo moja, nikukumbusha ambalo pengine ulikuwa utambui. Yuda na Petro wote walifanya makosa sawasawa. Twaweza kusema Petro ndiye alifanya kosa kubwa zaidi, lakini twaweza kurudi tena kusema wote walimkufuru Mungu, wote walimkosea Mungu, maana wote walimkana Yesu Kristo. Petro aliambiwa ya kwamba kabla ya jogoo kuwika mara tatu utakuwa umenikana mara tatu. Aliwekewa angalizo, aliambiwa ya kwamba utanikana mara tatu. Kwa alikuwa na taarifa hizo, na kama kuhubiriwa basi tuseme alihubiriwa tayari ya kwamba utanikana, na Yesu alikuwa anamaanisha basi ajiandae ili asije akamkana. Lakini tunaona Yesu hajafa, wanamshughulikia watesi. Tunaona Petro anamkana Yesu Kristo mara tatu wazi wazi, simjui. Anasema Petro, mbona hata kunena kwako? Anasema we hapana, akabadilisha na sauti, no, I am not one of them. Akabadilisha, akashtuka, kumbe na sauti yangu, akaanza kubadilisha sauti. Anasema Petro, mbona hata kutembea kwako? Akaanza kutembea kwa mikogo hivi, akabadilisha na haraka haraka, sasa hapana, oneni hatua zangu tofauti na Yesu. Hebu turudi kwa Yuda sasa. Tunaona Yuda vile vile tena anasema, kwa nini nasema Petro ndo alitenda dhambi kubwa zaidi? Au kuelewa. Petro alimkana Yesu Kristo ni live kutoka ndani ya moyo wake, lakini Yuda alikuwa toka ndani ya moyo wake. Yuda alikuwa ni mfanyabiashara, na ndio maana baada ya kuona hilo Yesu Kristo aliona neema ndani ya Yuda, ndio maana akampa kazi ya uhasibu. Alikuwa anatembea na mikoba ya fedha. Ministry ya Yesu Kristo, aliyekuwa mhasibu mkuu ambaye anapiga hesabu, anajua hesabu kuna shilingi ngapi tunatakiwa tuwe na shilingi, ni Yuda. Yuda alikuwa na mahesabu. Sasa ndio maana alipopata wale watu wanasema tutakupa vipande 30 utuonyeshe Yesu, na kuona kwamba Yesu Kristo mara zote adui alipokuja alipita katikati yao, aliwatoroka, hakuweza kumkamata. Wakati wote walipomtaka alipita katikati yao. Kwa akasema mimi hawa jamaa sio na hela, ngoja nichukue vipande vya 30, lakini huyu hawamwezi. Kwa alitaka apige tu zile hela. Hakuwa na lengo la kumsaliti Yesu Kristo. Mwingine anasema kwa nini, umejuaje? Mpendwa, ili ujue ya kwamba Yuda hakuwa na nia mbaya ya kumsaliti Yesu Kristo ni pale alipoona umefanikiwa na umemtia ndani tayari umeshaanza kumsulubisha, ndipo akaumia. Na alipoumia akaenda huko kujinyonga. Hakutegemea, hakutarajia. Yeye alijua tu atawapiga vipande na Yesu atapita katikati yao. Akawa nimekosea hapa jamani, nimemkufuru Mungu. Ndio maana kwa huzuni akaenda. Na nakwambia Mungu angempa neema na Yuda angeungama kama Petro, wote wangerudi katika kundi kama Petro, kwa sababu wote walikuwa na makosa sawa sawa. Sasa nini kinamfanya Yuda akose mbingu? Ni mawazo. Nini kinamfanya Petro arudi katika kundi na aendelee kuwa kiongozi tena mkuu? Ni mawazo. Wote wamekosea, wote wana mawazo mazito. Petro analia, ameinama huko analia, nimekosea, ameshtuka, nimekosea, nimemkana Yesu Kristo mara tatu. Akaanza kulia, analia, lakini wazo likamjia, wewe nenda kaungame, ungama, sema Mungu nirehemu, nisamee. Akakumbuka hilo, akaungama.
Basi Yesu akampokea. Lakini huyu mwenzetu mawazo yakamzamisha, akazidi kuzama, yakampa na fikra, yakazaa fikra kwamba sasa ili usione aibu, sasa hebu chukua tu kajinyonge, chukua kamba kajinyonge. Akapata fikra, mbinu. Mawazo yamekupa mbinu za kukusaidia kujiua. Sasa haya ni mawazo. Unatokaje sasa katika mawazo haya? Nimesema unatoka kwenye mawazo haya kwa kupata wazo mbadala. Unatoka katika mawazo haya kwa kupata wazo mbadala. Hebu tukasome kile kitabu cha Mathayo sura 16 mstari ule wa 23. Akageuka akamwambia, nenda nyuma Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Rudi nyuma Shetani wewe. Huyu ni Yesu Kristo. Ona matukio ya Petro yalikuwa mengi sana ya ajabu, na sasa amezua jambo lingine kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo alishindwa kuvumilia, anasema wewe ukikwazo kwangu, hebu rudi nyuma, unaharibu mipango yangu, unaharibu kazi zangu, rudi nyuma, ukikwazo kwangu. Na anasema rudi nyuma shetani we. Na anasema kwa nini we ni shetani? Ni kwa sababu unayawaza ya wanadamu, huyawazi ya Mungu, unayawaza ya wanadamu. Hivyo ukikwazo kwangu, na hivyo umepata sifa ya kuwa shetani. Una sifa zote za shetani, maana shetani anayawaza ya wanadamu. Sasa ona, Petro anarudishwa nyuma, lakini tunaona hatua nyingine, bado Yesu Kristo yuko pamoja na Petro. Ilikuwaje shetani tena tunamuona anapewa mamlaka ya kuwa kiongozi mkuu wa mitume wote 12? Na huyu ndio shetani. Ni kwa sababu aliweza kucontrol mawazo. Maana wewe ukiambiwa wewe ni shetani, utapoambiwa na babako wa kiroho shetani rudi nyuma, ama ukaambiwa tu shetani wewe ndio unaniulia kanisa, aya, unaanza kutafuta makanisa kesho, yani dakika hiyo unaondoka kwenda kutafuta makanisa mengine, kutafuta baba wa kiroho mwingine. Kwa nini? Kupitia lile neno shetani ukapata mawazo kwamba yani mimi ndo wakuitwa shetani, mimi kweli haiwezekani, makanisa yapo wengi na watumishi wako wengi, huyo na mikoba yako huyo. Na cha ajabu naenda kuangukia pua kwa mtumishi ambaye amevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Kwa nini? Ni kwa sababu mawazo yako wewe yalikuwa negativu tu kwenye kukemewa. Ulipopokea kukemewa yakawa negativu tu, yalikuwa hasi, yalikuwa hasi tu. Haukuwaza kwa habari ya kwamba huyu mtu ananionya ili niepukane na mtego huu, huyu mtu ananikemea ili nitoke kwenye mawazo ya wanadamu. Petro alikuwa na sifa hizo, alishtuka akajua, ni kweli nimewaza ya wanadamu, hebu nitoke haraka kwenye mawazo ya wanadamu. Akatoka haraka. Alipotoka, Yesu Kristo akaona huyu mtu ameungama, akamrejesha katika kundi tena. Tunaona wanaenda milimani, Yesu Kristo anaenda kuomba mlimani, yuko na Petro kwanza, pili Yakobo, tatu Yohana. Sasa cha ajabu shetani ndo anapanda naye mlimani, lakini wale tisa wanaachwa. Sema mawazo, mwambie jirani yako kama una neema na jirani yako hapo, mwambie mawazo. Kumbe mawazo, twaweza kuondoka kwenye mawazo mabaya kwa kuweka wazo zuri, kwa kushtuka haraka kuleta wazo zuri, kwa kushtuka kwamba mawazo haya ni mabaya. Kuna shtuka, na ukishtuka Roho Mtakatifu anakuja anakuletea wazo jipya kwamba toka sasa, nenda kwa mchungaji, toka nenda kwa nabii, na kule utakwenda kuingiziwa mawazo mema. Na Mungu anasema, maana nawaazia mawazo mema kuwapa ninyi tumaini. Mungu na anatuwazia jamani. Kumbe kila mtu anayo mawazo, Mungu naye anawaza, lakini mawazo ya Mungu ni kutuwazia mambo mema. Hebu kwa wale ambao sasa pengine wakikemewa, shetani anawaletea mada zingine kwamba kasoma kile kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 10, adhabu kali ina yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa. Adhabu kali ina yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atafanyeje? Atakufa. Okay, sasa hii iko nje kabisa ya mada, lakini nataka nikulete watu wengi wanaotoka katika njia. Kwanza hawataki kukemewa, lakini pili, wakikemewa wanaingiziwa mawazo mengine kana kwamba yule aliyekemea hawapendi, wanafanya jitihada kumkimbia, hata kama ni mtu aliyetumwa kwa ajili ya maisha yao, wanamkimbia. Sasa ni nini hiki? Ni mawazo, ni mawazo, ni mawazo. Wewe unayewaza mabaya, najua Yeyote aliyeumbwa na Mungu anawaza mabaya, kuna wakati anawaza mema. Nini kinaleta mawazo mabaya? Ni maeneo tunayopita, watu tunaoishi nao, watu tunaofanya kazi nao, tunaofanya biashara nao, makanisa yetu, viongozi wetu wanatuletea mawazo, mazingira hata mawazo. Lakini iko nafasi ya upendeleo ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha mawazo yako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha mawazo yako. Na wengine mawazo yao yamekuwa ya muda mrefu sana kiasi kwamba yanaleta wanaita depression, msongo wa mawazo. Sasa unatoka viwango vya kuwaza unakwenda viwango vya depression, ambako sasa utaanza tena kwenda kwa watumishi wa Mungu wa kuombea depression, kwamba jamani, na msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Sasa huko ni mbali sana. Mtumishi kukuombea kukutoa kwenye msongo wa mawazo ni ngumu kuliko angekusaidia kukutoa kwenye mawazo. Msongo wa mawazo manake imeshindikana mpaka moyo wako umeathirika, moyo wako mwingine umetanuka, mwingine moyo wako umesinyaa. Kwa ni tatizo kubwa zaidi. Hivyo unapoona mawazo haya yanakuzamisha, kimbia haraka, nenda magotini, kataa hayo mawazo ya kwamba ewe roho ya mawazo, ewe roho chafu uliyenikaa kwenye ufahamu wangu, niachie. Uliyekaa moyoni mwangu, niachie. Mawazo ya kujiua, achia nafsi yangu. Mawazo ya kutoroka, achia nafsi yangu. Mawazo mabaya, achia nafsi yangu. Mawazo ya kuhama kanisa, achia. Mawazo ya kumjibu huyu mtu vibaya, mawazo ya kwenda kutukana, achia. Mawazo ya kumwazia huyu mtu kumuua, achana na nafsi yangu. Mawazo ya kutoa mimba hii, achana na nafsi yangu. Mawazo ya kwenda kumpiga huyu, achana nafsi yangu. Achia nafsi, kataa mawazo. Mawazo yako ndani hayaongei kwenye kinywa, lakini ukiongea kinywa kitakuwa na nguvu mpaka kwenda kuzima yale mawazo ndani ya moyo wako. Na kuambia ukinyamaza kimya ndipo utazidi kuwaza, lakini Mungu anakutaka inua kinywa chako, sema ewe mawazo ndani ya nafsi yangu niachie, ewe mawazo kwenye ufahamu wangu achia, ewe mawazo kwenye roho yangu achia, niachie nafsi yangu. Tamka neno, utakapokemea ile roho itakukimbia na utakuwa na amani. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Endelea kutufuatilia kwenye masomo yetu haya kupitia Prophet Mwamba Online TV. Subscribe hapo, alafu utakuwa mtu wa kwanza kuwa notificated. Barikiwa sana. Amen.